Mbali na kuendeleza kuzungumza kisa cha Miraji kupitia mihadhara yetu kama alivyosema Sheikh Msafiri, lakini tutakuwa tuna utaratibu maalum tarehe 2 ya mwezi wa 4 insha Allah tutazindua kisomo kile cha kukaa sasa, kusoma hatua kwa hatua, na wadau ni sisi hawa hawa tutasoma, na sisi hatusomi kisomo hicho kwa chote mwanzo mwisho, ni kirefu na kina mazingatio makubwa.
Naam.
Ndio maana mwaka jana tumechukua siku 4, na hiyo siku ya 4 ikabidi tuchanganye changanye mambo tu ili mradi tumalize. Yaani siku 4, lakini bado kisa ikawa kinahitaji kuzungumzwa. Kwa hiyo tutaarifiana kwamba tarehe 2 tutaanza kuzungumza rasmi kisomo cha kisa cha Miraji. Mje msikilize mambo ambayo yaliyotokea katika umma huu kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la mwisho katika maelezo yangu ya leo, nilizungumza Ijumaa Masjidi Taqwa. Tuliswali pale Ijumaa Masjidi Taqwa, nikazungumza, na hapa naomba nizungumze kwa kuwa ni misikiti miwili iliyo jirani. Nilizungumza kwamba kutokana na mazingira ya jiografia ya kata ya Ndala, kuanzia darajani kwenda mpaka barabara lile la bomba la Wachina, kuja mpaka primary ya Msufini, unateremka mpaka Mtoni, ukirudi mpaka darajani tena hapo, eneo hili lina misikiti mingapi? Miwili tu. Ni msikiti huo wa Taqwa ambao unaendelea kufanya shughuli kwa sababu uko tayari, na msikiti huu ndio msikiti wa ngapi? Wa pili, ambao rasmi haujaanza nini? Ibada. Hata kama mnaswali ni zile za nini, za dharura, mpaka tuje hapa tufungue kwa takbira na utepe umefungwa, ndio rasmi tutaanza kuabudu. Si ndivyo kawaida?
Naam.
Ndivyo kawaida, sivyo? Sasa eneo hili zima lina misikiti miwili tu, lakini eneo hili lina makanisa karibia 20. Misikiti miwili, makanisa 20. Lakini kwa upande wetu sisi Waislamu, kuna Waislamu ambao hawajijui wako wapi, wako wanaongozwa dini yao ni gunguri, mwongozo wao ni nini? Ni gunguri. Analosema mwenyekiti ndio Muislamu anashika. Hawana la dini, hawana la Uislamu, hawana la shekhe, hawana la nini. Nikasema, na ndio utaratibu ambao tutakaofuata. Nikasema kwamba hivi sasa tunaandaa mazingira ya kuita uongozi, kama ni kamati ya ujenzi, ndio kama kamati ya msikiti ya Masjid Qadiriya, tuikutanishe na Masjidi Taqwa. Kamati hizi mbili tukae nazo kuzungumzia hali halisi iliyoko katika mtaa wetu. Hakuna jambo linaloumiza na kuudhi kama manyanyaso yanayopatikana kwa Uislamu kwenye mambo ya kijamii, hasa kwenye masuala kama haya nini ya misiba kupitia magunguri. Imekuwa ni shida kubwa, manyanyaso makubwa, mpaka ufikia hatua wakasema utakuja kukuta Waislamu kwenye misiba ya Waislamu wenzao ndio wanafanya nini? Wanajaa. Lakini kwenye misiba watu wengine hawaonekani. Sasa wao wamekata magunguri, sisi Waislamu hatuna gunguri. Wajibu wa Waislamu, akisikia Muislamu mwenzake amekufa mahala popote, lazima afanye nini? Afike. Sasa kwenda kumsiri Muislamu mwenzetu kama ibada kwetu, unaonekana ule wingi wetu, kwa hiyo unaonekana tunajali Waislamu na wasiokuwa Waislamu hatuwajali. Sasa maneno ya chini chini yanakuwa mengi, yanakuwa mengi. Lakini zaidi ya hapo, unaweza kukuta Muislamu anasusiwa kwenye mambo ya ibada kwa sheria zao wao. Sisi tunajua mtu akifa tayari hukumu ya Mwenyezi Mungu inaingia. Kuna mambo ya wajibu, aoshwe, avikwe sanda, aswaliwe, akazikwe. Unakuja kukuta mtu mmoja pale anaitwa Sumantana ya mwenyekiti, wamekaa wanaanza kuleta mjadala kwamba hili hapa kuna hivi kuna hivi, mpaka mfanye hivi hivi. Sisi tunakaa tunasubiria, na maimamu na mashehe hatuna sauti wala hatujulikani wala hatuna chochote cha kusema. Hata Waislamu wenyewe akisema mwenyekiti ndio akasema, shekhe hata akisimama pale, jamani, tumetoka kuzika kuna hili na hili, hawana habari, anadharaulika. Sasa lazima tujenge discipline sisi wenyewe katika dini, vinginevyo itakuja kuwa ni mtihani.
Na utapata matatizo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kamati mbili hizi zitakutana chini ya uongozi wa mtaa kuzungumzia mazingira yaliyopo katika eneo letu. Katika kukutana kwao, nazungumza wazi, mambo ya ndani ya kimsikiti yatabakia kama hapa Qadiriya, mambo ya ndani yatabakia chini ya mamlaka nini ya Qadiriya, mambo ya ndani ya Takwa yatabakia chini ya mamlaka kamata nini ya Takwa. Tunachohitaji ni upamoja wa kamati hizi mbili kwenye eneo moja lenye makanisa mengi na misikiti ndio hiyo miwili. Hawa wanachengwa hivi sasa, akiendewa sema mimi bana nipo Takwa, wakati hata Takwa hawamjui wala hajulikani. Watakwa ukienda ambia mimi nipo Qadiriya, Qadiriya hajulikani wala kwa hiyo kuna watu tuchezea hapa mpaka likitokea la kutokea tunajikuta hatuna nafasi, limepita Gunguri kijiji nafanya shughuli zake, mambo sio stahili, hali ya kuwa dini ipo. Sasa baada ya kuunganisha kamati hizi mbili na kuzungumzia hali ya Ndala ilivyo, tutazipa jukumu kamati hizi kufuata utaratibu wa kufuatilia Waislamu waliopo katika maeneo yote haya, ili tujue wako wapi na wanaishi maeneo gani kwa ajili ya msaada wa karibu. Baada ya hapo, tutahitaji kuunda kamati moja kubwa. Hizi za misikiti zitabakia kwenye mamlaka za misikiti. Tutaunda kamati kubwa moja kwa sababu misikiti ni miwili na hao Waislamu ndio wetu, ili tuweze kuwatendea haki na Uislamu usimame katika eneo hili lenye ukafiri mkubwa. Lazima tu tuna kamati moja itakayosimamia maafa ya Waislamu wote kwenye eneo hili nililolitaja. Sasa Waislamu wajue amepata jambo, mahala kwanza pa kulipeleka ni wapi? Msikitini. Atakuja kama ni mwanaume anakuja kwa Sheikh Sadiki au kwa Sheikh Juma. Kama ni mwanaume mwenzake amekufa, wao waende wakajua watamwandaa vipi. Muislamu akifa, sheria inaanza kuanzia alipofumba nini macho na ukata pumzi, hukumu inafanya nini? Inaanza. Sasa utakuja kukuta Muislamu mazingira haya huku yalivyo, hata kitanda kiwekwe namna gani hawajui, vitu gani vitolewe hajulikani, mtu anawekwa katika mazingira ambayo sio. Sasa gunguri letu Waislamu iwe ni misikiti yetu. Likitokea tatizo, kwa sababu tutakuwa tuna kamati moja kubwa, lazima hawa watu wajulikane na ndio wapelekewe nini taarifa, na taarifa ikifika kwa hawa watu watakuwa na uwezo wa kusambaza taarifa katika maeneo yote. Tukishaunda kamati hii kubwa, tunafanya kazi ya kukusanya viongozi wa magunguri yote yaliyo kwenye eneo hili, tuje tuwaambie Waislamu tuna taratibu zetu za kidini, tuna taratibu zetu za kuadabishana kwa mujibu wa sheria nini ya dini, tuna taratibu za kuadabishana kwa mujibu wa sheria ya dini. Mazishi Kiislamu ni fardhu kifaya. Lengo kubwa ni yale mambo makuu manne ya msingi yafanye nini? Yafanyike. Mtu huko Mwanza, huko Singida, huko Dar es Salaam, huko wapi, unatakiwa huko ulipo utume mkono wako uje ujaze kwenye nini? Kwenye kitabu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, kwa Muislamu yoyote mwenye kumwamini Mungu na Mtume, hili ninalolisema ndio tulishike kwamba ndiyo mkombozi wetu. Manyanyaso ni mengi kwa Waislamu, na sisi kuja kuangalia familia zetu nyingi ni watu duni, wanakosa fursa, wanakosa kauli, na hali ya kuwa Waislamu wenzao wapo. Kwa hiyo hili jambo tutalifanya kwa gharama yoyote. Muislamu atakayeona mpango huu sio, basi ajue litakalomkuta yeye, basi mwenyekiti wa gunguri ndio atakayehusika na mambo yake yote. Maana yake ni kwamba ataingia kuandaa mwili mle, atauosha, atashona sanda na mengineyo yote watayafanya wao. Sisi tutahudhuria kama watu wa kawaida. Lazima tuweke nidhamu katika dini. Kwenye misiba yetu huku ni ajabu kubwa, anaweza kuja hata Sheikh Sidiki kwenye msiba, kwa kuwa ni Muislamu na Waislamu wapo, vimepangwa viti na Waislamu wengine wamekaa juu ya viti. Wallahi bwana atakuja aliokaa kwenye kiti, ustazi salama, ustazi. Hawana habari kwamba imekuja nani, na ni msiba Muislamu unamuhusu yeye kama mlezi hapa, ni msiba wake. Lakini utakuja kukuta Wenye viti na makatibu wa vijiji hawa hawatambui viongozi wa Waislamu hata siku hii. Utakuja utahangaika mpaka utafute mahala pa kukaa.